Njombe 2020. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Njombe 2020. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, asante sana. Karibu sana mtazamaji wa Star TV na Star Religion popote pale ulipo hapa nchini Tanzania lakini nje ya Tanzania. Naikaribisha katika matangazo haya. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Hivi sasa nazungumza na wewe moja kwa moja nikitokea hapa mkoani Njombe ambapo kuna mkutano mkubwa kabisa wa Injili, mkutano ambao umeandaliwa na shirika la Gilgal Mission Schools au shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika ambalo limeweza kuandaa mkutano huu kwa lengo la kuhakikisha kwamba linatuweka sawa kiroho na kiinjili pia. Mkutano huu mtazamaji, nikukumbushe kwamba umebeba ujumbe unaokwenda kwa ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ndio ujumbe mkuu ambao umeweza kubebwa na mkutano huu. Nikukumbushe kwamba pia una nafasi ya kushiriki na sisi popote pale ulipo kwa kupitia nambari ya simu ya 0628 55 50 97. Nikukaribishe sana. Lakini kabla ya kwenda kuanza kufanya chochote, mtazamaji wa Star TV na Star Religion popote pale ulipo, nikukumbushe kwamba sasa hivi dunia imekumbwa na janga kubwa, dunia ambalo kila kona watu wanajaribu kuhangaika kutafuta njia ya kuweza kukabiliana na janga hili. Ni janga la maambukizi ya virusi vya korona. Hili ni janga ambalo kiukweli hakuna ambaye anatamani kuona ndugu yake au mdogo wake akipoteza maisha kwa janga hili. Hivyo basi, kwa kutambua hilo, una nafasi ya kuchukua tahadhari kwa kufuata njia zote ambazo wataalamu wa afya wanazielekeza, ikiwemo kunawa maji safi na sabuni ambayo yanatiririka au kwa kutumia vitakasa mikono au sanitizer kwa jina la kimombo kama ambavyo wengi tumeweza kulizoea. Naam, lakini turejee sasa kwenye mkutano wetu huu ambao unarushwa moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe na vituo vyako vya Star TV na Star Religion, ukitokea hapa maeneo ya Mji Mwema, viwanja vya shule ya sekondari na shule ya msingi Gilgal, moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe. Kama nilivyokukumbusha kwamba unaweza ukashiriki na sisi kwa nambari za simu za 0628 55 50 97 kwa kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi ukijitambulisha uko wapi na unachangia chochote ambacho kinahusiana na mkutano huu. Naam, kabla ya kuweza kuanza sasa hivi niweze kumkaribisha mama yetu mpendwa, mama yetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano huu kwa maombi, na baada ya hapo wimbo mkuu wa mkutano utafata, na baadaye moja kwa moja mwinjilisti Andrew Chikwanda ataweza kuingia hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na sisi. Naam, karibu sana mama yetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano huu.
Tuombe. Muumbaji na Mungu wetu mtakatifu mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele zako Baba tukikushukuru kwa mapenzi yako makubwa kutujalia hata kufika siku hii ya leo. Ni kwa sababu ya neema yako Mungu, na ndio maana tumeweza kufika katika masaa haya. Jina lako Bwana litukuzwe sana. Tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba uweze kutusamehe Watanzania, utusamehe Baba kwa yote ambao tumetenda kinyume na mapenzi yako, watoto wetu, vijana wetu, hata sisi watu wazima. Tusamehe Baba, tutakase kwa damu yako. Tazama, tunakuja mbele zako siku ya leo, ni siku ya pekee, tunakuja kujifunza maneno yako matakatifu. Mkutano huu unapoanza siku hii ya leo, tunaomba Bwana ukanyoshe mkono wako wenye nguvu na baraka, ili Watanzania wengi wakaweze kuupokea ujumbe huu na hatimaye wakaweze kuokolewa na jina lako likapate kutukuzwa. Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi pia mtumishi wako Magufuli ambaye rais wetu, ambaye Bwana umembariki kwa neema yako ya pekee, rais wa pekee ambaye analiitia jina lako, maana hakuna mwanadamu yeyote ambaye ameliitia jina lako ambao ulimwacha. Hivyo tunakuomba rais wetu Magufuli ukaweze kumbariki, ukaweze kumtia nguvu, ukaweze kumpa uhodari akazidi kusonga mbele akiliitia jina lako, maana wewe Mungu ni mwenye nguvu katika yote. Korona hii imekuja initibua Tanzania na hata ulimwengu mzima, watu wanalia, wanaomboleza. Yesu, tunaomba adui huu mwovu shetani aliyeleta ugonjwa huu akashindwe kwa damu ya Yesu.
Na watu wote waliopatwa na korona, Yesu tunaombea wakaweze kupona kwa jina la Yesu. Na hata wengine walioathirika, Mungu kaweze kuwanyoshea mkono wako Bwana. Kaliondoe gonjwa hili katika nchi yetu ya Tanzania, kaondoe pia gonjwa hili hata katika nchi mbalimbali Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba ulinzi wako. Mtumishi wako Andrew Chikwanda anapoenda kusimama kwa ajili ya neno lako, Roho Mtakatifu anayejua kufundisha na kuhekimisha, kamnyoshee mkono wako Bwana. Roho Mtakatifu kamtumie kama upendavyo, ili anaponena asinene yeye, bali wewe ukaweze kunena na Watanzania kuokolewa. Tunajikabidhi mikononi mwako, kiamini Bwana utakuwa pamoja nasi, ukitubariki na kutuongoza, ukiwabariki Watanzania wote na wasikilizaji wote. Bwana ukawatoe katika utumwa wa shetani. Tunaomba tukiyaweka yote mikononi mwako, kiamini Bwana pamoja nasi, ukitubariki na kutuepusha katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, kaniita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Kaniita na kunifundisha njia iliyo salama, ile iendayo uzimani. Kweli Mungu ananipenda. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Nikavishwa mavazi mazuri, mimi niliyekuwa uchi, maskini, mnyonge, mdhaifu, kweli mimi ni wa thamani. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Kushinda kwako nimepona, wastahili sifa zote, heshima, utukufu, mamlaka, sote tuseme haleluya. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Njombe 2020. Wapendwa wasikilizaji, mahali pote mlipo, kule Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Mtwara, wilaya mbalimbali mnaotusikiliza katika kipindi hiki cha pekee, ninawakaribisheni sana. Mkutano huu utaleta mbaraka mkubwa kwa Watanzania. Japokuwa tuko katika shida ya ugonjwa wa korona, lakini tunaye mfariji wetu ambaye ni Yesu.
Haleluya. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ninakualika mahali pote ulipo, chukua Biblia yako, chukua notebook yako, fuatilia mahubiri haya. Fuatilia mahubiri haya kupitia Star TV, Star Religion na mitandao mbalimbali ya kijamii. Naamini mwisho wa mkutano huu utaona mbaraka mkubwa ukimiminika ndani ya moyo wako. Mungu awabariki sana. Awali ya yote, nichukue nafasi ya pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jamani wa Tanzania, tumepata kiongozi wa pekee sana. Kiongozi ambaye anamcha Mungu. Sijawahi kuona mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia mtu aliyemtegemea Mungu akashindwa, hakuna. Nataka nikuhakikishie kwamba hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akashindwa, hakuna. Rais wetu John Pombe Magufuli, Mungu ambariki, ampe ujasiri, ampe uwezo, ampe hekima, amzidishie hekima. Na niwaambie Watanzania wote mnaofuatilia na mazungumzo mbalimbali yanayoendelea kufanyika katika dunia nzima, hakuna rais wa pekee aliyetoa maisha yake na nchi yake kama Magufuli mbele za Mungu. Hilo ni jambo la pekee sana, na nataka niwaambie Watanzania tunakwenda kubarikiwa na tutabarikiwa sana. Na niwaambie kwamba hata ugonjwa huu wa korona si kitu. Si kitu, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu ameshindwa. Hakuna, hakuna, hakuna jambo ambalo Mungu ameshindwa, hakuna. Maana umetoa moyo wako kumtumaini yeye. Nataka niwaambie Watanzania mnaotusikiliza mahali popote pale, ninataka niwaambie kwamba ndugu zangu wapendwa, Mungu yupo. Mungu anatutazama. Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa kwa nchi hii na dunia nzima, na watu watashangaa na tutashuhudia kwa macho yetu Mungu akifanya mambo ya pekee, kwa sababu nchi hii imeweka tegemeo lake kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hilo ni jambo la pekee sana. Lakini pamoja na hayo, nawakaribisheni sasa, tuna somo la pekee juu ya Biblia. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda ndugu zangu wapendwa. Wala we mwanadamu hujazaliwa kwa bahati mbaya hapa. Hapana, ni kusudi la Mungu uwepo. Ni kusudi la Mungu uwepo. Mungu ametupatia Biblia au maandiko matakatifu au neno takatifu la Mungu. Biblia hii ni kitabu cha pekee sana. Kitabu ambacho niseme kwamba ni zawadi kubwa ambayo Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi ametupatia sisi wanadamu. Ni rasilimali, ni hazina, ni mbaraka mkubwa ambao Mungu ametupatia sisi wanadamu. Na nikwambie kwamba kwa nini Mungu ametoa Biblia? Kwa nini Mungu ametupatia maandiko matakatifu? Kwa nini? Unaweza kujiuliza maswali kadha wa kadha. Kwa nini Mungu ametupatia? Mwanzoni Mungu alipomuumba Adam na Eva, walikuwa wakiwasiliana uso kwa uso katika ile bustani ya Eden. Adam aliweza kuona uso wa Mungu moja kwa moja. Lakini dhambi ilipoingia katika sayari hii, fursa hiyo ya kuweza kuonana na Mungu haikuwepo. Adam alijificha, akaenda porini, akaenda kwenye msitu kwa sababu yuko uchi, akajificha. Mungu alipokuja akasema, Adam uko wapi? Akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Umekula lile tunda ambalo umekataa, nimekukataza. Akasema Mwanamke. Basi kulikuwa na kesi ya namna hiyo. Kumbe ule moja kwa moja kuonana na Mungu kukakoma. Lakini kwa sababu thamani ya mtu hakuna ambaye anaweza kuipima. Hata mimi siwezi kuijua thamani yako we msikilizaji. Ndio maana tunaweza kuwa tunatukanana, tunapigana, tunadharauliana, ni kwa sababu siwezi kujua thamani yako. Lakini Mungu anajua thamani ya mtu. Amewekeza kiasi kikubwa ndani ya mwanadamu. Mungu amewekeza vitu vingi ndani ya mwanadamu. Thamani yako anayojua ni Mungu. Mungu akasema mwanadamu huyu atapotea kama hatakuwa na mwelekeo. Ndugu zangu mpendwa unayenisikiliza, katika kitabu kile cha Warumi 15 mstari wa 4, pale unaposoma tunapata picha moja kwamba tunaposoma katika kitabu cha Rumi 15 mstari wa 14 kwamba Mungu ametupa Biblia, maandiko matakatifu, ili mwanadamu awe na tumaini. Awe na tumaini. Kama hakuna matumaini, tutakata tamaa. Kama hakuna matumaini, tutanyong'onyea. Maisha yatakuwa ni giza, maisha yatakuwa hayana amani, maisha yatakuwa machungu, kwa sababu hakuna matumaini. Daktari anapomhudumia mgonjwa, hata kama ile dawa huenda isimponyeshe, lakini anampa maneno ya matumaini, anampa maneno ya faraja, mgonjwa anapona. Wanasaikolojia wanasema kwamba neno unapompatia mtu linaweza kuua au linaweza kumponya. Maneno ya faraja yanaweza kuleta yanaweza kumletea mtu uzima, yanaweza kumletea mtu uponyaji. Sasa neno la Mungu, nataka niwaambie, Mungu ametupatia ili litupatie tumaini katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu tuangalie kitu kimoja katika kitabu kile cha Kutoka 33 pale mstari wa 12, tutaweza kusoma maneno kadhaa ambayo tunaona, tunapata picha jinsi gani Mungu anavyotaka kuwasiliana na mwanadamu. Katika kitabu kile cha Kutoka 33 pale mstari unaposoma mstari wa kuanzia mstari wa 12, anasema hivi. Sikiliza kwa makini, msikilizaji wangu pale Mwanza, msikilizaji wangu pale Kigoma, msikilizaji wangu mahali pote ulipo, naomba ufuatilie maneno haya yanayopatikana katika kitabu cha Kutoka 33 pale mstari wa 12. Anasema maneno machache ambayo tunaweza kujifunza kuona upendo wa Mungu wa kuwasiliana na mwanadamu. Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 12 pale, naomba nisome maneno haya yanayozungumza. Anasema hivi katika kitabu, fuatilia mahali pote ulipo, katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Musa anawakilisha wanadamu. Musa anawakilisha wanadamu. Alitambua Musa kwamba amepata neema mbele za Mungu. Amepata neema mbele za Mungu. Neema ni baraka. Anasema hivi. Anasema kwamba umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa umepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, Ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu anamwambia mwanadamu, nitakupa raha. Sitakuacha hivi hivi, sitakutupa, sitakuacha hivi hivi, bali utapata raha. Na anasema hivi, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako, tutengwe na watu walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Huyu ni Musa anauliza, anasema, nakusihi Bwana unionyeshe utukufu wako, unionyeshe utukufu wako. Akasema, Mungu anamjibu Musa, Mungu anamjibu mwanadamu. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Mungu anamwambia mwanadamu, anasema kwamba hutaweza kuniona uso wangu ukaishi, ila nitapitisha wema wangu, nitapitisha wema wangu, utukufu wangu, utapata raha, utapata tumaini. Pendwa msikilizaji unayenisikiliza, ni mbaraka mkubwa Mungu kupitisha utukufu mbele zako. Ni mbaraka mkubwa Mungu kukupa raha. Ni mbaraka mkubwa Mungu kuonyesha neema kwako, neema kwako, wema wa Mungu unapopita kwako. Nikwambie mpendwa msikilizaji wangu, hakuna mahali pekee utakapoweza kuona uso wa Mungu isipokuwa katika Biblia. Hakuna mahali pekee utakapoweza kuona wema wa Mungu isipokuwa katika kusoma Biblia. Hakuna mahali pengine utakapoona utukufu wa Mungu isipokuwa katika neno lililoandikwa katika maandiko matakatifu. Mungu amejidhihirisha upendo wake, ameonyesha wema wake, ameonyesha upendo wake, ameonyesha utukufu wake. Sura yake utaiona katika kusoma maandiko matakatifu. Ukitaka kumjua Mungu, soma neno lake. Ukitaka kujua wema wa Mungu, soma neno lake. Neno hili ni zawadi kubwa ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu. Kila mwanadamu anapaswa kuwa msomaji wa Biblia. Pendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza, nataka nikwambie hii Biblia, wakati mwingine unaweza kujiuliza hii Biblia imekujaje? Labda msomi fulani amekaa akaweza kuandika, akaandika katika miaka ya nyuma, wanafalsafa sijui watu kadha wa kadha walikaa wakaandika. Lakini nataka nikwambie Biblia ni mapenzi ya Mungu. Katika kitabu kile cha Petro wa pili 1 mstari wa 20 na 21 anazungumza kitu cha pekee kwamba maneno haya yameandikwa si kwa mapenzi ya mwanadamu. Katika kitabu cha Petro wa pili 2, Petro wa pili 1 mstari wa 20 anazungumza pale. Petro 1 mstari wa 20 anasema hivi. Petro wa pili 1 mstari wa 20 anasema hivi. Anasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama mtu apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Si mapenzi ya mtu, si akili za mwanadamu, isipokuwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu neno la Mungu liliweza kutolewa. Na njia kadhaa ambazo Mungu aliweza kuzitumia hata tukapata hili neno hili. Neno hili ambalo ni Biblia. Biblia linatokana na neno la Kigiriki Biblos. Sisi Waswahili hatuna lugha ya asilia, isipokuwa tumekopa maneno haya. Neno Biblia limetokana na neno la Kigiriki Biblos. Sasa sisi tukaita Biblia, Waingereza wanaita Bible. Sasa ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali ambavyo Mungu alichagua watu maalum aliosema nao, aliongea nao, ndiyo tukapata Biblia hii, wapendwa wasikilizaji. Sasa njia kadhaa ambazo Mungu amezitumia mpaka Biblia kutufikia, takriban kama njia tatu nne hivi ambazo tutakwenda kuziangalia. Njia ya kwanza, Mungu aliandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Mungu aliandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Na yale ambayo Mungu alikuwa ameandika, yale ambayo Mungu alikuwa ameandika ndiyo msingi wa Biblia yote hii unayoiona. Ndiyo msingi wa Biblia yote unayoiona hii. Maneno yote ambayo Mungu aliandika, haya maneno ni nyama kujaribu kulisha kile ambacho Mungu amekisema. Mungu muumba wa mbingu na nchi alihusika mwenyewe kuandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 13 na 14 pale, Kumbukumbu ya Torati Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 13 pale. Tukisoma pale katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4, Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 13 na 13 na 14, anazungumza pale, anasema hivi: akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi. Yaani ninaposema Mungu mwenyewe, maana yake yule aliyekufinyanga, yule aliyekuumba, yule aliyekupa kibali cha kuishi, yeye mwenyewe kwa mkono wake. Yeye mwenyewe katika mkono wake. Na katika kitabu cha Kutoka 32 pale mstari 32, Kutoka 32 mstari wa 15, Kutoka 32 mstari wa 15, anazungumza kitu cha pekee sana tena pale kuthibitisha kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyehusika. Katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa Kutoka 32 mstari wa 15 anasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji, angalia hapa tunaona Mungu mwenyewe anahusika kuandika msingi wa Biblia. Msingi wa Biblia. Mungu mwenyewe kwa mkono wake aliandika, tena sio juu ya karatasi au juu ya ngozi, la hasha, juu ya mawe. Jiwe la kwanza aliandika amri ya kwanza mpaka ya 4. Jiwe la pili liliochongwa na Mungu mwenyewe liliandikwa amri ya 5 hadi ya 10. Hizi akamkabidhi Musa, kazi pekee ambayo Mungu alihusika. Lakini tukiacha hii, njia ya pili ambayo Mungu aliitumia, Mungu alikuwa akisema kwa sauti. Anasema kwa sauti, alafu wale manabii Ambao Mungu aliwachagua walisikia sauti ya Mungu ikisema, na wenyewe wanaandika yale ambayo Mungu anayasema. Kwa mfano, katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa kwanza pale, Isaya 8 mstari wa kwanza anazungumza pale, labda tupate mfano mmoja. Isaya 8 mstari wa kwanza pale, Isaya 8 mstari wa kwanza.